بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaib wash-shahada, yeye ndiye Mola ambaye hakuna mola mwingine isipokuwa yeye, mjuzi wa ghaib, mambo yaliyofichamana na mambo yaliyo wazi. Leo katika aya hii neno lake Mwenyezi Mungu kusema kuwa alimul ghaib, tunaangalia upeo wa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maudhui inayotokana na neno hili alimul ghaibi washahada. Tunapata maudhui kuhusu upeo wa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojisifu kujiita kuwa yeye ni alimul ghaib, mjuzi wa ghaib, akaeleza mahali pengine ya kuwa wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizungukia kila kitu kwa ilmu yake. Ndani yake ndipo tulipopata mambo yanayoambatana na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Je, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ni mambo gani ambayo yanaambatana na ilmu yake, ili na sisi tubainikiwe ya kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmu ya kipekee, haifanani na ilmu ya mwingine yoyote. Ndipo akajisifu kwa sifa hizo kuwa yeye ni mjuzi wa ghaib. Kwa hivyo la kwanza tunalolipata kuwa yeye Allah ni mjuzi wa ghaib, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujuzi wake ni ujuzi ambao awajua viumbe wake Subhanahu wa Ta'ala, na jambo lake limewazungukia watu wote. Tukisema jambo lake ni ilmu yake, kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake imezunguka kila mahali, fi samawati wa fil ardh, mbinguni na ardhini. Hakuna kilicho mbinguni kikawa hakijulikani kwa Mungu, na hakuna kilicho ardhini kikawa hakijulikani kwa Mungu. Upeo wa elimu tofauti na mwanadamu wa Yuaishi akitembea na amejawa na minyoo, lakini hajui kwamba ana minyoo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapitwi na chochote. Huo ni mfano mdogo tu mwanadamu na mwili wake. Sasa hili ni la kwanza, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi wa kila kitu na ajua chochote kilicho mbinguni na chochote kilicho ardhini. Ndipo akasema wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Na akasema tena alimul ghaib la yahsubu anhu mithqala dharra fi samawati wala fil ard. Allah ni mjuzi wa ghaib, hakimpiti yeye Allah katika vitu ambapo ni vidogo sana, mfano wa tembe ndogo, mfano wa wimbi. Haiwezi mpita kuwa hii haiko katika hisabu. Wewe waweza kula ukatukua tonge lako la wali, lau utaulizwa lile tonge ulilolitia mdomoni lilikuwa na tembe ngapi, utatujibu? Wala wewe umekula ukamaliza, na pengine ukaja ukatusifia, biriani ya leo siseme mwanangu, mkosekana wewe, lakini ilikuwa kichapo sana. Ukiulizwa katika yale matonge, kila tonge lilikuwa na tembe ngapi za mchele, huwezi tuambia. Wewe wajua tu kwamba umekula biriani iliyokuwa tamu, lakini tembe za kila tonge huzijui. Lakini Mwenyezi Mungu hakujua kwamba bwana wewe kwanza ukula matonge mangapi, na kila tonge lilikuwa na wizani gani, na kila tonge lilikuwa na tembe ngapi. Wewe mkula ushatoka wenda miane sasa na kupiga mile kuwa umkula sana, umeshiba, wasikilizisha watu kuwa mkula biriani, lakini tembe ulizozila huzijui ni ngapi, na pengine wengine husahau na matonge mangapi. Na jua nilipotua tu mimi kwa mkono wenda ukirudi kishuka sahani nyeupe. Allah alimul ghaib, ni mjuzi wa ghaib. La yahsubu, hakimpiti Allah subhanahu wa ta'ala, yani kikamponyoka au kikampotea akakosa kukijua. Mithqala min anhu mithqala dharra, mfano wa dharra, tembe ndogo mno, fi samawati, mbinguni, wala fil ardi, wala ardhini, wala asghara min dhalika, wala ndogo kushinda hiyo. Wewe unajua hii ni ndogo, na kila mmoja ajua kuwa ni ndogo. Lau tutakupa kazi tukwambie tuna pishi moja ya wimbi, tutataka utuhesabie zile haba za wimbi moja moja. Sema kazi gani hii sasa? Kuhesabu wimbi mpaka lini? Ni kazi nzito. Umeambiwa kuhesabu haba za wimbi zikiwa ni pishi moja, wasikia uzito, lakini Mwenyezi Mungu akwambia yeye hakuna ambayo itampotea hesabu yake, na chini ya hiyo ile haba ni ndogo sana, na lau utaletewa haba iliyo ndogo zaidi ya hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipotei hesabu. Wala akbar, wala ambayo ni kubwa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa zipo katika kitabu, tena zimehifadhiwa, zimebainika wazi wazi hisabu yake. Hilo ni la kwanza. Vile vile jambo linalofungamana na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmuhu shamil, ilmu yake Allah iliyokusanya na ikazunguka, likulli ma yaliju fil ardh, kwa kila kinachoingia katika ardhi.
Fulani. Je, hiyo mvua ilionyesha ukasema ni ya kiwango fulani, iangalie ile mikokoto na sedi inaomwaikia baharini. Mwenyezi Mungu ajua ni wizani gani ulioteremkia baharini, ni wizani gani uliokusanyika katika maziwa, ni wizani gani ulioteremkia katika nini, mito. Allah subhanahu wa ta'ala ajua, ajua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kuonyesha ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmu kubwa mno isiyowezekana kuwekewa kifani. Ikiwa kila kinachoingia katika ardhi na kila kinachotoka Allah akijua. Angalia mvua inayonyesha kisha ardhi ikameza maji yale. Je, wanadamu wanaweza kutuambia ni kiwango gani ambacho cha mvua imenyesha kisha ikamezwa na ardhi? Waweza hilo? Moja, wama yakhruju minha, na kila kinachotoka katika ardhi, ni nani awezaye kutupigia hesabu hivi sasa miti yote iliyoko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu? Ni nani? Cha zaidi pengine aweza kutuambia shamba langu lina minazi 200, shamba langu lina mitende 600, shamba langu lina mikanju kadhaa, shamba langu lina mahindi sijui mangapi. Hiyo ndio hesabu unaweza kutuambia, lakini na nyasi zinazoota katika shamba lako waweza kutupa hesabu yake? Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kinachotoka katika ardhi na kinachoingia katika ardhi zote azijua hesabu zake. Wewe washika jembe walima, kuwa nyasi zimekuwa nyingi, wewe wazilima wazimaliza, lakini huzijui hesabu yake. Mwenyezi Mungu akuhesabia ni nyasi ngapi zake ulizozikata. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka ukenda baharini ukatia nyavu yako, pengine samaki wakawa ni wadogo wale, kina omena, pengine ikiwa watu wa mtoni, au pengine ikiwa ni hizo bahari zenyewe, kina una, kina chumbe, kina nani, kila aina ya samaki wanapopatikana kwa wengi. Nyinyi wavuvi huwa ni furaha tu, leo nakwambia shambi haziinuki, sijui tumepiga cherea kadhaa za samaki, sijui tumepiga kilo kadhaa, lakini ukamuuliza yule aliyejisifu, mumepata kilo kadhaa, waweza kutuambia ni wangapi hao samaki mliowapata? Basi mimi nitahesabu mmoja mmoja, mimi nitahesabu kilo mimi. Ushika hesabu ya kilo nijue nitapata pesa ngapi. Haya, hao ni samaki wakubwa wakubwa. Je, kina omena? Kuna cha hisabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuwa wewe umpenda kuvua umkuja na samaki kilo ngapi na hao samaki wote mwangapi. Haya, waangalie wale wanaokwenda kuvua samaki kisha samaki wao wakawa wenye kuchambuliwa, wengine hawatakikani, kama wale Wa huwa ma'akum, naye Allah yu pamoja na nyinyi, aina ma kuntum, popote mulipo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, kwa muyatendao ni mjuzi. Wewe chukulia hili tu, yuwajua kinachoteremka kutoka mbinguni. Kila mwanadamu ana malaika wawili wanaomfuata yeye. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu huteremsha malaika wengine wanaofuatilia matendo ya waja, wakienda kutoa hesabu. Wewe wawajua ngapi? Wawajua ni wangapi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume akatueleza habari za Allah kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea malaika wapishana zamu kila usiku na kila inapofika wakati wa alasiri. Je, twawajua wanaoshuka katika wakati wa alasiri wangapi, na wanaopanda wangapi, na wanaoshuka alfajiri ni wangapi, na wanaopanda alfajiri ni wangapi? Mwenyezi Mungu huleta malaika kila siku, asubuhi alfajiri wanakuja na alasiri wanakuja. Walokuja alfajiri wapanda alasiri, na walokuja alasiri wapanda alfajiri. Kazi kwako, waijua hesabu ya malaika hao. Isitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni katika uwingu wa kwanza kuna Baitul Izza ambayo kila siku waingia malaika 70,000, wakitoka hawarudi tena. Kila siku malaika 70,000 wakitoka hapo hawarudi tena maisha yake, kila usiku. Je, hiyo hesabu hiyo kutoka walipoumbwa mpaka leo waweza kutupigia hesabu ya 70,000 70,000 mpaka kufika siku ya leo? Waweza kuijua hesabu yake? Ni kuonyeshwa kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmu ya juu kabisa. Tatu, katika mambo yanayoambatana na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmuhu al-muhit, ni ilmu yake iliyozungukia, wa ikhtisasuhu, na kuwa ni mahsusi bimafatihi al-ghaib, kwa kuwa Allah ilmu yake ameihusisha pia kuwa yeye ndiye mwenye funguo za ghaib. Na katika Qur'ani ametuambia na Mtume akatuambia mafatihul ghaib khamsa, funguo za ghaib ni ngapi? Tano. Allah asema ndani ya Qur'an, inna Allaha indahu ilmu saa, Allah ndiye mwenye ujuzi wa ilmu ya kiyama. Hiyo ni ya kwanza. Na mitume wote hakuna hata mmoja alisema kuwa hili alijua. Pili, wayunazzilu al-ghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua, aijua mvua aliyoiteremsha, aijua mvua hii iliyoteremsha ni kiwango gani, italeta maafa kiasi gani, itaotesha miti mingapi, kutapatikana matunda kiasi gani na faida, na ni mito mingapi itakayofurika na mengineyo mengi ambayo yatakusanywa na nini haya maji. Ni samaki wangapi watazaliwa kutokana na haya maji? Ndiyo akasema mwenyewe, wa Anaiteremsha mvua na ndiye mwenye ujuzi wa mvua, kwa sababu twaweza kuliona wingu ndilo lile limesimama tukasema leo Mombasa hapatatokeka, vile kulivyotanda vile, kutanyesha sana, ngoja nikatafute mahali, ikiwa niko mbali na nyumbani niende nyumbani na mapema, maanake ikinyesha hata njia ya kufika nyumbani nitaikosa. Kumbe ni mawingu tu Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka, lakini kunyesha yasinyeshe. Wa yunazzilu al-ghaith, na kuijua kuwa mfano itanyesha Mombasa, lakini itanyesha kiasi fulani. Itanyesha Mombasa ni Kisauni, Bamburi haitofika. Itanyesha Mombasa, pengine majengo haitanyesha. Ndipo pale mara nyingine ukaisikia mitilizi ya kisawasawa uko chini ya bamba, wewe alisikia bamba linapolia namna mvua inapoteremka. Wewe wapanda gari yako, ukifika town kukavu, hakuna hata athari ya mvua. Ndio hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia ya kuwa wayunazzilul ghaitha, yeye ndiye anayeteremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, na ajua vilivyomo katika vizazi. Japokuwa wewe unataka kujifanya mjanja, mimi nitazaa mtoto mmoja tu, ukawa ni plani yako, nataka mtoto mmoja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua ma fil arham, vilivyomo katika vizazi, kuwa huyu ana mbegu kadhaa, na katika mbegu zake hizi kadhaa, mbegu kadhaa ndiyo zitakuwa mtoto, mbegu kadhaa nyingine zitapita tu katika starehe zake, zitatoka tu akifanya starehe, lakini hazitokuwa mtoto. Na najua vile vile mwanamke huyu ana mayai kadhaa, na katika mayai kadhaa, mayai kadhaa ndiyo yatakaokuwa mtoto, na mengine yataanguka yapitie katika ada zake za hedhi tu. Wayalamu ma fil arham, na ajua yaliyomo katika vizazi. Usije ukadanganyika ukasema na watu siku hizi wajua kuna skani, takwenda tapigwa skani, taonekana na mimba, taonekana mtoto, pengine ambiwe ni mtoto wa kiume. Mara nyingine mtu akaambiwa watoto mapacha. Kwa nini kumepigwa skani? Sio kuwa ati tayari ashafikiwa Allah pale alipofika katika elimu yake kuwa wayalamu ma fil arham, Allahu ajua vilivyomo katika vizazi, na wanadamu wakatengeneza vifaa, wakapiga picha zao, wakaona kilicho pale, wakasema kuwa basi na wanadamu ajua. Bado hajajua, bado hajajua, kwa sababu kila anayezaliwa wakati pale amezaliwa tayari chajulikana kizazi chake kina mbegu kadhaa, ajulikana huyu atakuwa na mayai kadhaa, na katika mayai kadhaa kutapatikana watoto kadhaa, au pengine hakutapatikana chochote pamoja na mayai yake yote aliyonayo. Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu kusema wayalamu ma fil arham, na ajua yaliyomo katika vizazi. Na ndipo mmoja ikatokea katika ati kumfanyia Mungu ujanja ya kuwa mimi sitaki kuzaa, nitakaa nitatumia nini? Tembe. Akakaa atumia tembe, apiga hesabu yake kuwa yeye hataki kuzaa. Ilipokuja hesabu kuwa sasa mimba iingie, mapacha wake walikuwa watatu. Kwa hesabu ya zile ile miaka aliyokuwa ajizuia azizaa, Mwenyezi Mungu kampa mapacha watatu. Je, kuna ujanja wa Hilo la tatu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Katika mafatihul ghaib ya tatu katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa yeye ndiye ajuaye, wala haijui nafsi itachuma nini kesho. Hakuna ajuaye, bali zaidi tuyajuayo ni mipango tuipangayo kuwa tutafanya nini kesho, lakini kuwa ndiyo atafanya hakika hakuna ajuaye. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema wama tadri nafsun, wala haijui nafsi madha taksibu ghada, itachuma nini kesho. Waagana na wenzako kuwa kesho bwana tukutane saa fulani tumalize biashara mapema. Tumalize nini? Biashara mapema. Mara ukienda au atakapoinuka kwenda biasharani, mara umeamka na muharo, waendesha, huwezi toka nyumbani, unkwenda biashara, unkwenda biasharani. Pengine kwa ujanja leo sema si simu ziko, simu ziko, ikiwa imecollapse hiyo simu na ikatae kabisa. Jamaa kule utakaa wakupigia wakupigia, waambiwa mteja wa nambari umepiga hapatikani kwa sasa. Kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajuaye kuwa wewe utatuma nini, kile ambacho amekupangia kuwa utakipata ajua utakipata, na kile ambacho hutakipata Allah Subhanahu wa Ta'ala ajua. Sirika sijui yote ni wewe, lau si wewe bwana biashara haingeharibika, wewe ndio uliotuharibia. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ashakupangia na ajua kwa ujuzi wake kuwa wewe katika biashara hii huna chako baba. Leo wewe utatoka kapa, utakuwa mkali, ulale usilalike, asemaye na wewe, wewe mkali, umejawa na hasira. Kwa nini usahau kuna na kadari ya Mungu? Kuwa leo wewe ulale kapa, utalala kapa, kwenda ukafanya nini? Na huweza ukaamka huna hesabu yoyote, huna hesabu ya chochote wala lolote. Ili uielewe hii aya, wama tadri nafsu madha taksibu ghada, haijui nafsi itachuma nini. Na waweza ukainuka hesabu zako ni zero. Umepiga kuanzia usiku, ukipiga total inakuja zero, kila ukikalculate zero, hakuingii kitu. Lakini ukiamka asubuhi pia umeiona ile ile zero. Mwenyezi Mungu amekupangia kwamba si zero, wewe umeiona zero, lakini Mungu amekupangia kwamba utachuma na pengine uchume vizuri zaidi. Ndiyo mmoja katika wazee namsikia akitoa story, asema ndani ya Ramadhani tumelala, kile tulichokula ndiyo tumemaliza siku ile, hakuna chochote, na mpangilio wa kibarua asubuhi yake sina. Najua kesho ni mihangaiko, sina tamaa ya kupata chochote, asema hivi. Kisha na tokeo jingine, asubuhi hajatoka nyumbani kwa uzuri, wageni hawapo, aingie. Allahu Akbar. Wewe hesabu yako umeamka kapa, wataka kutoka wewe ukabangaize na wageni waingia. Usahaji wake ni ile kwamba tena ni Ramadhani, usiku itakuwa hakuna mambo ya kuwatafutia chai, wamekuja utachukulia kwamba wamefunga. Sasa angalia, sema Kutokea haya nikasema haya sasa ndio yamekuwa makubwa zaidi. Huyu mzee asema yamekuwa makubwa zaidi. Mimi mwenyewe sina hesabu ya chochote leo, wala sijaona mpangilio, na wageni ndio hawa wameniingilia, nianzie wapi nimalize wapi? Asema hivyo hivyo kiroho ngumu, nikatoka nyumbani. Nikitoka nyumbani, nikifika barabarani, mara bwana mmoja aniita, anaambia, bwana, nenda kakodishe mkokoteni, kuna kazi nitaka nikupe. Tayari bwana ashakuwa mwanamume sasa, hana pesa za mkokoteni, ni kwenda aeke kitu kwamba hii ni dhamana, mimi nichukue mkokoteni, nikiregesha nifanye nini? Asema nikenda nikafanya kazi, malipo alionilipa usiku ile usubuhi 500, na ni wakati huo, si wakati wa leo, wakati wa zamani, 500. Na mkokoteni nimekodisha, naweza kurudisha nitakapo jioni. Sema nikafanya kazi asubuhi napata 500, nikimaliza kule mara mwingine huyu naye anataka kubeba mzigo, mara mwingine ni huyu anataka kubeba mzigo. Nimerudi nyumbani mwanamume wa kikweli kweli na kila kitu. Arudi nyumbani, chakula kimejaa na pesa za akiba ziko nyumbani. Ndio maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi itachuma nini kesho, lakini Allah kwa elimu yake ajua nafsi itapata nini kesho. Isipokuwa kwetu sisi tu kinachotakikana ni tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, kutawakkal kwake, na ndipo alipotuambia Mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lau annakum, lau mungekuwa nyinyi wanadamu, tatawakkaluna, munatawakkal, munategemea ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, haqqa tawakkuli, haki ya kutawakkal kwake yeye, la razaqakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwaruzuku nyinyi kama yarzuku tsaira, kama anavyomruzuku ndege. Taghdu ghimasa, hutoka usubuhi ikiwa vibembefu vyao havina kitu, wataudu bitana, na hurudi katika viota vyao wakiwa tayari wamejaza vibembefu vyao. Ni mfano wa huyu mzee alipotoka nyumbani mutawakkilan ala Allah, akitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, hana pesa wala hana anapoelekea kwenda kuifanya kazi, alitoka tu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Ni kama mvuvi pia anapotoka akaingia katika dau lake na mshipi wake au na nyavu yake, kisha akaenda akaurusha mshipi pamoja na itikhadhi asbab, kuweka sababu kuwa mshipi una ndoana umetiwa na chambo. Lakini nani alikwambia pale uliporusha mshipi ndiyo penye hakika pana samaki pale? Basi ingelikuwa kila anayerusha mshipi pana hakika kupatikana samaki, kila mmoja angelipata, na kila anayeweka nyavu angelikuwa yuwapata moja kwa moja. Pamoja na ujuzi wao watu huenda mahali fulani wakatia nyavu wakazoa samaki kweli kweli, na wakaenda wengine wakatoa nyavu yao kavu. Kule visiwani ukwambia wakawa wameingia maveni. Kuingia katika mave ni mtu kwenda kuvua mahali ambapo wenzake walivua jana au juzi, kwa hivyo samaki walishachukuliwa kutoka jana. Hii ndio hali ilivyo. Waangalie wengine wanaonyesha tawakkul, waangalie wale wanaokoma kutumia mahema yale. Mtu akukua enda alibwaga, enda kajelala nyumbani.
Yake yuwaja kuangalia, je, kuna samaki aliingia pale ama hakuingia? Tawakkulun ala Allah. Waangalie wanaovua kutumia uzio, wakazungusha boma la baharini, wakategesha kwa kuwa maji yajae na samaki wapande juu, yakifuma yale maji yakipwa, basi wengine watakosa njia, wataingia katika ule uzio, waje watoe samaki. Zote hizi ni tawakkulun ala Allah, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndiyo maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angeliwaruzuku kama anavyowaruzuku ndege kutoka majumbani mwao, kutoka vitunduni mwao, wakiwa vibembefu vikao, wakarudi katika vitundu vyao wakiwa wamejaza vibembefu. Na mwanadamu atakikana aishi sampuli hiyo, awe mutakhidha al-asbab, kwa sababu ndege aliporuka katika kiota chake au katika ule mti aliyotua usiku akalala, asubuhi akaruka, ameruka ni mutawakkilan ala Allah, hajui enda kula wapi. Yule ndege hajui enda kula wapi, yuaruka yuwazunguka, mara atue hapa mpata kidudu, mara amekuta mahali kuna mti una tunda fulani, mara ametua katika mti una nafaka fulani, da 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 da, yuadona dona dona dona, ikifika jioni bembefu limefanyaje? Limejaa. Hiyo ndiyo tawakkul. Mwangalie ndege anavyofanya tawakkul, na wewe ufanye. Mwenyezi Mungu ajua riziki yako iko wapi. Sio ati umekwenda kibaruani leo umeambiwa hakuna kibarua tena, wenda jiangusha nyumbani, hakuna kibarua, tanketi hapa tu. Badilisha mbinu baba, elekea kwengine baba. Hujaambiwa wewe katika riziki yako ni katika mkokoteni tu, hujaambiwa riziki yako ni katika udereva tu, hujaambiwa riziki yako ni katika umakanga tu. Yawezekana ikawa hapa kwa lugha zenu watu mnaotumia leo, umemwaga unga hapa, utakwenda uzoa pengine. Sema nishaumwaga basi kila mahali umwagika hauzoleki. La, badilisha mbinu, utakwenda kuuzoa pengine. Mwenyezi Mungu ajua riziki yako iko wapi. Ndiyo maana ya maneno haya ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua nafsi itachuma nini. La tano katika mafatihul ghaib kulingana na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, haijui nafsi ya mja itakufia wapi, haijui itakufia wapi. Waweza ng'ang'ana, mimi nazaliwa Mombasa, nataka nife hapa hapa Mombasa. Basi peleka application kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyokufanya ukazaliwa Mombasa, basi Mwenyezi Mungu naleta maombi nife Mombasa nami. Lakini ni ujuzi wa Allah, ni elimu yake Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajua wewe utakufia wapi na ajua utakufa wapi. Ndipo akasema wenye kusema, man lam yamut bisayfin mata bighairihi, ambaye atakufa kwa upanga atakufa kwa jenginelo. Tanawwat al-asbab, sababu ni nyingi za mauti, wal mautu wahid, lakini kifo ni kimoja. Kifo ni kimoja. Ndipo pale fulani amekufa, mara alikuwaje? Alikuwaje amkufa? Alipungua tu, alikuwa atembea akapungua akaanguka akafa. Ndio mfanyeje sasa? Tanawwat al-asbab, sababu ni nyingi. Ikiwa kuna mtu amfikiria kwamba alipigwa jiwe ndio akafa, na kuna mwingine hulala akafa, na kuna mwingine huongeza.
Hii roho yake na hisabu ya kutoka kwake iko kwako, ni milki yako. Weza panga hilo na likakupitia wewe. Ndiyo hata wale waimbaji husema mpewa sumu hakufa, hufie mwenye kupika. Mpishi wa sumu akafa na aliyepewa sumu asife. Yawezekana. Wala kugongwa au kukatwa si sababu ya mtu kuwa atakufa moja kwa moja. Kuna sahaba alipigwa mshale wa tarkuwa hapa, mshale umepigwa hapa, kinachongojewa nini? Ni kifo tu. Hapa ukapigwa hapa mshale, ukang'olewa. Ulipong'olewa kibamba kikabaki ndani, akaishi miaka zaidi ya 40 na kibamba chake mpaka ilipokuja ajali. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Basi kama ukijua nafsi haijui itakufia wapi, na kwa ajili hiyo ndipo yule aliyemtukana Mtume na akataka kumtia Mtume mate ya uso, alipofanya vile Mtume akamwapiza sallallahu alayhi wasallam, akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabi, Mwenyezi Mungu msaliti huyu bwana na jibwa miongoni mwa majibwa yako. Akajua hii kuisha hii. Alipoisikia kwamba Mtume amemwombea dua hii, asema mimi kuisha, kwa kwamba ajua kwa Mtume dua yake ni mwenye kukubaliwa, na dua imeombwa kuwa yeye asalitiwe na majiwa, ima mbwa mwitu, ima simba, chui, nani. Sasa akawaiwaishi kwa tahadhari, ili lile aliloliomba Mtume lisimfikie, pamoja na kuwa ajua maadamu imeombwa na Mtume itanifikia. Sasa ikatokea kuwa wasafiri katika safari zao, misafara hiyo wanabeba mizigo nini, usiku ukawaingilia majangwani, mashambani, ikawa hawana budi walale huko mashambani. Na jamaa wajua kuwa huyu aliapizwa, huyu Muhammad alimwapiza, na hapa ni mahali hatari, kutakuwaje jamaa? Sasa hakuna la kufanya, ni kumwekea ulinzi, kumwekea kinga. Kinga yake ni kwamba tupangeni hii mizigo yetu duara, yani kulaliwe kwa duara, kisha yeye alale kati, yani izungushe ile mizigo hivi, kati kuwe na nafasi, kila mmoja alale pambizoni mwa mzigo wake. Hapa kati kutakuwa na nafasi, alale yeye, ili kifo kisifanyeje, kisimfikie, ili yule mbwa aliambiwa kalb min kilabillah, mbwa katika majibu wa Allah wamshike ili asimpate. Wakala Mwenyezi Mungu kaleta simba ndani ya usiku, karuka katua pale kati alipo yule bwana, akamnyakua simba, akaruka naye akamuulia kando, na wao walala. Asubuhi wakiamka wamwangalia, hey, uko wapi? Wakainuka hawamuoni, wakiangalia kando, yule kule ameua. Wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamut, haijui nafsi itakufia wapi. Fanya amani, jibidiishi.
Hii ni ilmu ya Allah na iko kwa Allah. Usije ukahadawa na yoyote kuwa fulani atakufa mahali fulani, kuwa fulani atakufa saa fulani. Allah ndiye anayejua time ya kifo chako. Allah ndiye anayejua pahali pa kufa mtu ni wapi. La mwisho kwa leo katika mambo ambayo yanaambatana na ilmu Allah, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake imezunguka vyote bil mukawinat, vyote vilivyoko na vyote vinavyofichwa, yani almaknunat fil qulub, yalofichwa katika nyoyo. Na hapa ndipo kuonyesha sasa upeo wa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ajua almaknunat, yaliyofichwa fil qulubi, katika nyoyo, wama tukhfihi sudur, na yanayofichwa na vifua vya watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo na yale ambayo watu wenyewe katika nafsi zao wanayadhamiria, Allah anajua, ajua yaliyofichwa na nyoyo, ajua vile vile yanayofichwa na vifua, na ajua yanayopangwa. Sasa yale ambayo mtu atafikiria, Allah anayajua Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhalika ilmuhu Subhanahu wa Ta'ala bikulli ma yaquluhu al-'abd, Mwenyezi Mungu ajua yote anayoyasema mja, sirran wa alania, kwa siri na dhahiri. Allah ajua wewe uko chumbani wajizungumzia peke yako, ajua unazungumza na unayozungumza dhahiri, Allah anajua. Ndipo akasema katika aya yake, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, hakutakuwepo katika minong'ono wa watu watatu isipokuwa Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Wao wananong'onezana, watu watatu wako chemba mahali fulani anazungumza, basi Allah ni wanne wao, illa huwa rabi'uhum. Wala khamsa, wala hawatakuwa watano, illa huwa sadisu, isipokuwa yeye wa sita wao. Wala adna min dhalika wala akbar, wala wakiwa ni kipote kidogo zaidi, hata wakiwa ni kipote kikubwa, Allah yuko katika kuchungilia ile siri na anaijua. Ndio akasema sirran wa alaniyatan, kwa siri na dhahiri, fi layl au nahar, katika usiku au mchana. Allah subhanahu wa ta'ala huwa akiziona furadan, mtu ikiwa ajizungumzia peke yake au jamaati au makundi. Asema Allah ndani ya Qur'ani ya kuwa wama takunu fi sha'ni, wala hamtakuwa katika mambo yenu, wama tatlu min Qur'an, wala na kile ambacho pia mnakisoma kutokana na Qur'an, wala ta'maluna min amal, wala hamtafanya kutokana na matendo yenu, illa kunna alaykum shuhuda, isipokuwa sisi kwenu nyinyi huwa tunayashuhudia yale, twayaona na tuko katika yale ambayo mnayazungumza, ikiwa ni amali, ikiwa masoma, ikiwa Kuwa ujue hakuna kinachompita Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo muloyafanya kwa siri au kwa dhahiri, mulozungumza kwa siri au dhahiri, mulozungumza mkiwa peke yenu au kwa makundi, hakuna kilichompita Allah kuwa hakukijua. Mwenyezi Mungu asema sisi huwa tunayashuhudia haya hata ikiwa ni ndogo, fil ardhi, ardhini, wala fi sama, wala mbinguni, wala asghara min dhalika, wala dogo kutokana na hilo, wala akbara, wala kubwa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa hilo huwa tayari tumelidhibiti sisi katika kitabu kilicho wazi, yani kimeandikwa kitu fulani ulichokifanya. Bwana ulimsengenya fulani mahali fulani usiku saa fulani, Bwana ulimtukana fulani mchana mahali fulani saa fulani. Zote zimeandikwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazimpiti wala hazimpotei. Na ndipo pale mwisho akasema kuwa wama tasqutu min waraqati, wala halianguki jani la mti. Mti tunapoujua huwa unabeba majani mangapi? Majani mingi. Sasa tuhesabu kuwa misitu iliyoko katika ulimwengu, hakuna mti utakaoangusha jani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajua idadi ya majani yaliyoanguka na saa ambazo yameanguka yale majani. Kisha ajua kuwa majani kadhaa yaliyoanguka ni majani mabichi na majani kadhaa yaliyoanguka ni majani makavu, na yote yamedhibitiwa. Sasa ukiangalia kama mwanadamu, je, waweza kufanya jambo likampita Mwenyezi Mungu asijue? Huwezi. Kilichobakia kwako wewe ni kuamua ukafanya amali na ukaamini kuwa Mwenyezi Mungu ajua ninayofanya, Mwenyezi Mungu aniona nafanya nini. Ndipo pale ukifanya ibada za leo unapanda daraja mpaka unafika katika ihsan, ukawa ta'budullaha ka'annaka tarahu, unamwabudu Mungu kana kwamba wewe wamuona, kwa sababu umekasikiwa. Siwezi kufanya lolote bila ya kuonekana, siwezi kufanya lolote bila ya kujulikana na Mwenyezi Mungu. Sasa unaamua kufanya ibada kaannaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni basi yeye akuoni. Huyu ni Mwenyezi Mungu na ilmu yake na mambo ambayo yameonyesha upeo wa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake atuelimishe nasi tuweze kuyajua mengi tusiyoyajua, na tukiyajua tuweze kufaidika nayo. Ikiwa kuna swali nitoa nafasi.